Ebana, mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura Othman Kopa na Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya malalamiko ya Zuchu kuhusu mpenzi wake Diamond Platnumz amempatia moyo wake lakini hautendei haki, anazidi kumuumiza, anazidi kumtesa kinomanoma mpaka kufikia hatua na kumuita mbwa. Diamond Platnumz siku ya leo ameitwa mbwa na mwanadada mlimbwende kabisa huyu ambaye ni Zuhura. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana, maoni yamekuwa ni mengi kinomanoma, kila mmoja anazungumzia kuhusiana na video hii ya Zuhura baada tu ya kulalamika kinomanoma kuwa Diamond Platnumz anachomfanyia sio kizuri. Yeye Zuchu anampenda kwa dhati, anampenda kinomanoma Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz amekuwa wa kumuumiza tu, amekuwa wa kumuumiza Zuhura. Tutazame moja ya video hii hapa ambayo Zuhura amefunguka kwa hisia kubwa sana kuhusiana na matukio ambayo anafanyiwa na Diamond Platnumz. Video yenyewe ni hii hapa.
Kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukwangua tu. Mnamjua nani? Sio hata huyo. Kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukwangua tu. Mnamjua nani? Sio hata huyo.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo ya Zuhura akisema kuna mbwa nimempa moyo wangu lakini anazidi kukwangua. Kuna mbwa nimemkabidhi maisha yangu, kuna mbwa nimemkabidhi kila kitu, nimemkabidhi mwili wangu, nimemkabidhi afanye kila kitu kwenye mwili wangu, lakini bado ananiumiza, bado anaukwangua moyo wangu kinomanoma. Sasa baada ya Zuhura kulalamika hivyo, wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao, kila mmoja akisema la kwake. Kama huyu hapa akasema kwamba kwanguliwa tu, ulituona sisi wakuja. Lakini huyu akasema kwamba hiyo sauti ya Zuchu au Dudubaya. Lakini huyu akasema kwamba Bwana anasema ndio kila ninalomwambia. Lakini huyu akaja akasema kwamba hiyo sio hata huo, na sauti ya nani hiyo jamani? Zuhura umeanza kulia mapema sana, bado hujakwanguliwa, watakuja waukate kate kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwenzie alilia alipouchukua kwa shoga yake Alia, alijua watadumu. Zuhura ulijua wewe utadumu na Bwana Simba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na ushuhuda wa Alia akilia tunao jamani, alijiona bingwa, leo yako wapi? Lakini nyo bingwa kwa Diamond? Labda sio Diamond, kwanza ndo vita imeanza. Lakini huyu akasema kwamba mbwa tena jamani, ni nani huyu? Mbwa ni nani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwani wewe humjui mbwa jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba na hautafanya chochote, akaweka emoji za kucheka, mbwa kama mbwa, hautamfanya chochote mbwa kama mbwa. Lakini huyu hapa akasema mbwa tena. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu naye kavaa, umevaa nini, kipenzi cha Diamond. Lakini huyu akasema kwamba kumbe ndo maana unenepi kwa kweli, kumbe wanakufanyaga haya yote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akasema mbwa au nimesikia vibaya. Lakini huyu akasema asante Juma, nilikuwa nasubiri hiki kipande tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona mbwa tena jamani, mmefikia huku tena. Lakini huyu akasema mbwa, mbwa kabisa. Lakini huyu akasema kwamba mjue Zuhura ni Mzanzibar. Lakini huyu akaja akasema kwamba huwa hatumwagi mtoto sokoni, tulikwambia Diamond Platnumz ana matukio ya kikatili sana.
Inapaswa achukuliwe sheria kali. Lakini huyu hapa akasema kwamba alafu mbona kipenzi kafunga mkwiji. Lakini huyu hapa Maizuchu, Maizuhura, Mai Osman Kopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu ni Mswahili kweli kweli, mbona mbwa tena jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba utakoma na bado. Lakini huyu hapa akasema ukome kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba mzee kikwaruzo mixa. Lakini huyu akasema kwamba dada anatako bana, huyu kama chuno la mti. Lakini huyu akasema kwamba Juma asante kakaangu. Lakini huyu akasema kwamba ila Wasafi mnajua kutupanga jamani, mbwa mbwa tena tena. Lakini huyu akasema kwamba ila huyu halipi aise hata kidogo, atafute tu chini amtafute tu chini yake amle maisha ya songe. Lakini huyu akasema kwamba ulimwambia kuhusiana na nini jamani? Lakini huyu akasema kwamba mbona amefika mbali sana kuitana mbwa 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 tena. Lakini haya ndo yameanza sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba haya mimi niliyategemea ya kuitana mbwa, niliyategemea kabisa. Da, wadau wanashangaa Zuhura kuanza kumuita mbwa Diamond Platnumz baada tu ya muda mfupi huu kuwa kwenye mahusiano, wengine wakidai ya kwamba baada ya kumchukua kutoka kwa Ali aliona kama vile ameishinda vita, kumbe ndio bado kabisa. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.